Jina la Yesu Kristo, tunakushukuru nasema ni asante asubuhi ya leo Baba. Asante kwa Jumapili ya leo Mungu wangu, ambao ulitenga siku ya saba Baba, tukimbilie uso wako Baba kwa haki na ukweli, ili tulete shida zetu mbele zako Baba. Tukasema siku sita ni zetu, tufanye kazi zetu Rabi. Na leo Baba tumekusanyika mbele zako Baba, ndiposa Baba ukasikia haja za mioyo zetu siku ya leo Rabi. Licha Baba yangu, sisi ni wenye dhambi, hatustahili mbele zako, hatufai kuitwa wanao Mungu wangu. Tumekutenda mengi maovu Baba katikati ya wiki Baba yangu. Baba yangu, naomba utusamehe mahali tumekuasika Rabi, tukakuwa kikwazo kwa wengine Rabi, tukawaekelea wengine kwa kujua na kutojua Rabi, tukaongea mengi, tukatoa tukaongeza Rabi. Naomba utusamehe Baba yangu, msamaha wa dhambi Baba, maana sisi ni wanyonge wadhaifu Baba, vyombo visiokuwa na nguvu Baba yangu, vitendavyo dhambi usiku na mchana Baba, naomba msamaha siku ya leo Baba yangu, utusamehe Baba, ukaweze kutukomboa na kutuweka huru, ndiposa ukaweze kuachilia malaika wako wa ulinzi Rabi, ukaweze kuachilia Roho wako Mtakatifu atakayetuokoa Rabi, msamaha wa dhambi Baba yangu, bali tumenena Baba ya mwili na nyama, bali tumeongea sio stahili Baba yangu. Baba yangu, naomba tusamehe siku ya leo, ili ukaweze kutufungua na kutuweka huru, tukabeba wengine kwa vifua Baba yangu, inasababisha Baba yangu tunapojikokota kwa baraka inapojikokota Rabi, naomba utusamehe siku ya leo, ili ukaweze kutufungua na kutuweka huru Baba. Naomba Baba utusamehe popote Baba tujaomba msamaha vyema Baba, utusamehe Baba, ukaweze kutufungua na kutuweka huru, tutenganishe na vita vyote za ulimwengu, tutenganishe na vita vyote za waganga na wachawi, tutenganishe na maroho zote za kuinuka mbele zetu, kwa jina la Yesu Kristo baada ya kushindi wapiga ramli Baba yangu, wachawi na waganga Rabi, wamepiga ramli usiku kucha Baba, wakinena maovu mbele zetu, wakijaribu kufunga baraka ambazo umetuandalia Rabi, wakasukuma hizo roho za giza za mauti Baba, wakasukuma hizo roho za nyoka za sumu Baba. Baba nami na nasa hizo roho zote nikifunga Rabi, nikirudisha mahali zinatoka katika jina la Yesu Kristo Baba, hazitatawala katika ibada yako Baba, hazitatawala kwa uteule wako siku ya leo Baba, hazitatawala ndani ya watoto wetu Masia Mungu wangu, bali nazikataa siku ya leo, nafunga nikirudisha mahali zilitoka kwa waganga na wachawi katika jina la Yesu Kristo Baba kushinde. Baba, tuhifadhi siku ya leo Mungu wangu, utuangazie mwanga wako Baba. Asante Baba, wanaleta uteule wako mkononi mwako Baba, ambao umeugusa Baba, ukatoa Baba, ili waongoze ibada siku ya leo Baba. Sisi kama umeteua Baba kupitia Roho Mtakatifu Baba, hivyo Baba unaenda kuingia ndani yetu Nabii, utuongoze kwa Roho wako, tusije tukajiongoza kimwili Baba, ili ibada iwe mkononi mwako Baba yangu. Roho ya confusion Baba unaenda kukemea, roho ya giza Baba unaenda kuiondoa, bali ninakemea katika jina la Yesu Kristo habari kushinde. Baba yangu, shuka kwa ajili ya kuongoza ibada Baba, shuka kwa ajili ya kupitia na kupigania Mungu wangu. Magonjwa unaenda kuyafunga Baba, roho za ajabu unaenda kuifunga Rabi, roho za magiza unaenda kukemea kwa jina la Yesu Kristo habari kushinde. Hata wale ambao njiani Mungu wangu unaenda kuwafungua Rabi, unaenda kuharakisha nyayo zao Rabi, ili Baba yangu aingie mahali hapa, tujumuike pamoja katika sauti moja, nia moja, roho moja, ili tuweke mahali Mungu wangu. Roho ya konokono kwa huo mlango Baba, roho ya chura ya kufura Rabi, roho ya nyoka kwa huo mlango Rabi, roho ya kamila ya kujibadilisha Baba yangu, roho ya simba Baba ya kuinuka ya kufura Baba kwa huo mlango inaosababisha wateule kwa usiingie Rabi, ili waokolewe wafunguliwe siku ya leo Baba, na nasi hizo roho zote kwa huo mlango nikifunga nikirudisha bali zinatoka katika jina la Yesu Kristo habari kushinde. Wale ambao njiani Baba waongoze, wale ambao watakuja Baba wafungue siku ya leo, wafungue waweke huru, maana wewe Mungu wa ajabu, bila kumsahau mchungaji wako, mtumishi wako Apostle Simiyu Baba. Baba yangu alikuwa katika safari Baba mbalimbali, lakini kwa nguvu zako Baba umemfikisha siku ya leo, na wale wote ambao walisafiri Mungu wangu, tumeona mkono wako, maana maombi tukuomba Baba yalikufikia na ukajibu, wala unasema ni asante. Magonjwa Baba Mungu wangu, ambao wanalia watu wao ni wagonjwa, nenda kwa ajili ya uponyaji siku ya leo Baba yangu, nenda kutembelea ndani ya Rabi Baba yangu, ufanye operation ya uponyaji Baba, maana wewe ni daktari wa madaktari Baba, waachia nguvu zako Baba yangu, maana wewe ndio mweza vyote Rabi. Tembea nasi Mungu wangu katika ibada, maana wewe ndio kila jambo. Ibada iko mikononi mwako Baba, vipindi ambavyo viko mbele Baba, unaenda kuongoza, maana unaweza Mungu wangu, na ni katika jina la Yesu Kristo safi naomba nikiwa na imani.
Yesu ni fimbo, tembelea.
Tembelea
Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea.
magonjwa,
Yesu
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele za Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atanileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka msingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nani mzeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mzeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu kutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Na Bwana abariki andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maandiko yanakuja kwangu na wewe siku ya leo, sio kama mimi najua sana, bali ananijenga na yanakujenga pia unawe siku ya leo. Amen. Tunapata kwamba Zakaria, maandiko na natoa kitabu cha Zakaria. Kama ambao mmeingia nyuma Zakaria, tuko Zakaria 4. Tunapata kwamba Roho Mungu ananena ndani ya Zakaria. Na leo ananena juu yako na mimi siku ya leo. Bwana apewe sifa. Tunapata kwamba kulikuwepo na malaika ambaye alikuwa ananena, alimkujia, tuseme, anasema hapa ni mara pili, alimkujia mara moja, mara mbili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunapata kwamba huyo malaika aliweza kumwamsha Zakaria na akamwambia kwamba kama mtu aishivyo katika usingizi wake, na akamuuliza kwamba unaona nini? Akauliza yeye, unaona nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo nao pia nao unapolala unaletewa ndoto, uko kwa usingizi fofofo, uko na usingizi zaidi, na unaanza kuletewa ujumbe na utaamuka na unaanza kuuliza na nimeletewa nini? Na una hii ujumbe inapopewa naenda kumletea mchungaji anitafsirie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anaulizwa unaona nini? Naye maandiko yanasema kwamba aliweza kusema kwamba ameona, amesema nimeona. Na akamuuliza umeona nini? Na akasema kwamba natazama kinara cha taa cha dhahabu tu. Kinara cha taa cha dhahabu tu. Kwa hivyo sasa Zakaria anaulizwa, maana amekujiwa katika usingizi mkali sana, na akaulizwa unaona nini? Na anasema ameona kinara kiko na taa na dhahabu inang'aa tu, si ndio? Kwa hivyo Hivyo ndivyo nami na wewe unaweza letewa ujumbe. Tunakimbia tunasema tunaenda kutafuta mchungaji akutafsirie, ama unauliza nitaenda wapi nitafsiriwe hii ujumbe, nitafanya nini? Nataka nijue maana ya hii ujumbe. Kwa hivyo hapa Zakaria analetewa ujumbe, naye anasema kwamba ameona taa, ameona kinara cha taa cha dhahabu ambacho ni tupu, nacho kina bakuli juu yake. Kwa hivyo hicho kinara kuna bakuli juu yake. Sasa hapa kwa usingizi, lakini anauliza anajua ni nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapata kwamba kina bakuli juu yake na taa zake ni ngapi? Saba. Taa ngapi? Taa saba. Kwa hivyo katika hiyo ndoto, katika hiyo usingizi mwake, anapoona ya kwamba taa zake saba juu yake, tena tunapata kwamba kulikuwepo na mirija saba ya kuleta mafuta. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na mrija, yani pipe, aina ya pipe ambayo inapitisha mafuta. Kuna bakuli katika hicho kinara kinang'aa sana, na kuna mrija ambayo inatoa mafuta. Inatoa nini? Inaleta mafuta. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yananiambia kwamba kwa taa zote zilizo juu yake na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli. Kwa hivyo mmoja alikuwa upande wa kuume wa lile bakuli. Sasa unajua anaeleza vizuri vile sisi tunakuja naeleza vile tumeletewa, si ndio? Halo. Kwa hivyo anasema kwamba kwa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto, na maandiko yanasema kwamba yeye akaweza kujibu akamwambia yule malaika aliyesema naye akasema, "Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?" Kwa hivyo katika hizo vitu anauliza ni nini hizo? Ndiposa sisi tunapoletewa ujumbe, tunapolala tunaletewa ujumbe, tunakuja tunauliza hii ujumbe inasema nini? Kwa hivyo yeye pia anauliza. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inaniambia kwamba ndipo malaika aliyesema naye akajibu akamwambia kwamba hujui Bwana wangu, hujui vitu hivi ni nini? Naye akasema kwamba la, Bwana wangu. Naye akamjibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hili ndilo neno la Bwana, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, ya kusema kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo hiyo ni Mungu anamwambia yote imetokea kwa ajabu ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa tunapata kwamba tunapopata ujambo ama tunapopokea ujumbe, si kwa uwezo wangu wala si kwa wako, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Maana Mungu anasema kwamba watu wake kile ambacho kinakuja lazima atawafunulia. Atawafunulia. Kile kinakuja, kile kinatendeka, atawafunulia watu wake. Ndiposa kile kiwa ni kibaya anakuondolea, na kizuri anakufungulisha. Iwapo uko na imani, iwapo umesoma thabiti katika ukweli na kwa Roho wake Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hapa tumepata kwamba Zakaria alikuwa analetewa mambo mingi, analetewa kwa usingizi mambo mingi, na Roho wa Mungu anamkujia mara mbili akimuongelesha na anamuuliza, naye anaenda anauliza, sasa hii nimeona na inamaanisha nini? Kwa hivyo wewe vile mahali hapa umeingia, labda kuna jambo ambalo linakukujia na unashinda, watu wameongea, wamefanya hili inamaanisha nini? Na siku ya leo nakwambia kwamba ukileta mbele za Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anaondoa yale maovu na anakufundisha yaliyo mema, nao utakuwa na ushindi. Kwa hivyo na jambo kuu ni wewe kuwa na imani. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Waibrania 11 anasema kwamba tunapokuwa na imani na yale ambayo tusiyaona natarajia yatawezekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na anasema kwamba kwa imani Enoch aliweza kuhamishwa katika mji ule ambao alikuwa ameandaliwa kuuawa, lakini Mungu akamhamisha akampeleka mahali ambapo atakuwa na amani. Bwana apewe sifa.
Hivi. Kwa hivyo tunapokuwa na imani, tunaposimama thabiti katika wema wake, tunaposimama imara na kuitia jina la Bwana, nasema kwamba yeye atakayemuitia jina lake naye ataokolewa dakika ya mwisho. Atafanya nini? Ataokolewa. Wewe unaweza kuwa mahali hapo unapitia changamoto, unapitia mambo, lakini vile umekimbilia Mungu, anasema kwamba unapoenda kumuita siku ya leo ambayo ni siku alitenga akasema tumkimbilie kwa haki na kwa ukweli, tulete haja za mioyo zetu mbele zake, tukusanyike, tumuombe, tumulilie. Kwa imani itawezekana. Ambalo liko ngumu kwake itakuwa rahisi. Usiangalie mimi wala yeyote. Tumeanza hivi. Angalia msalaba na ndani tukue na upendo, imani, amani, upendo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa na imani, vile ambavyo wamepanga, wakapanga, wakasema lazima Shikwekwe atapitia hii, Shikwekwe atalia, Shikwekwe atateseka, Shikwekwe ataona hizi, tunamjaribu na njia yote kwa makesi. Mungu siku anaenda kugeuza hizo vita ziwarudi. Iwe ni makesi tunarudisha siku ya leo. Iwe ni vita wanatafuta chini chini, wakijifanya hapa ni malaika amevaa vazi nzuri, lakini ndani ni mbwa mwitu. Anasema kwamba siku ya leo kupitia Roho Mtakatifu, si bali si kwa nguvu zetu, bali asema Bwana wa majeshi, ni kupitia Roho Mtakatifu siku ya leo zinarudisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mimi na wewe ni kusimama imara na kukiri kwamba Yesu ndiyo Bwana. Hapa hakuna maji ya baraka utapewa ndio uombe nayo. Hapa hakuna chumvi, hapa hakuna vitambaa, hapa hakuna mishumaa kala zote. Hapa ni Roho mwenyewe anafanya kama, na kupita kwa Roho kuna ushindi. Amen. Maana kwa Roho kuna amani, kwa Roho kuna uponyaji, kwa Roho kuna kufunguliwa, kwa Roho kuna baraka, kwa Roho kuna kutetewa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ni nini nasema? Chochote kile tutaomba, chochote kile tunalilia Mungu, ni Roho mwenyewe atafanya kazi. Roho mwenyewe atafanya kazi. Jinsi vile alivyowajibiwa Zakaria, akaambiwa ni kwa Roho Mtakatifu asema Bwana wa majeshi. Huyu ndiye anaenda kusimama siku ya leo. Maana ni changamoto tunapitia, changamoto tunapitia, lakini tunapomwita huyu Mungu kwa sauti moja, kwa nia moja, kwa upendo na kwa amani, hakika Mungu atasimama na atakuwa mtetezi na atakuwa jawabu. Amen. Yeye ndio jawabu letu. Yeye ndio mtetezi. Yeye ndio kimbilio. Yeye ndio mwenye kufungua, yeye ndio mwenye kufunga yaliyo maovu. Yeye ndiye atafungua ya ushindi. Waliosema kwamba tutakana kuteseka wataona umeinuliwa na watauliza kalifanya nini? Bwana pesi, kwani kalipitia njia gani? Kwani kalifanya nini? Na kajua wa kuokoa yuko hai, yu juu mbinguni. Amen. Natazama akiwa kiti chake cha enzi cha rehema ameketi, miguu zake ziko hapa duniani. Jinsi vile amenena kwa kitabu cha Isaya 66. Na sisi tuko chini ya nyayo zake, naye ananyosha mkono wake, maana macho yake ni makali. Bwana pesi, masikio yake si nzito, atakosa kusikia kilio changu na wewe siku ya leo. Bali anasema atakataa kwa sababu tumejaa mafaragano. Tukijaa na mafaragano ndani ya roho zetu, mafaragano, maswali, tutoe hiyo, tuseme Mungu, sisi tuko hapa, tunahitaji tunenee, tunahitaji kuokolewa, tunahitaji mkono wako. Hakika atashuka. Amen. Haleluya. Maana anasema kwamba anatembea kwa yule ambaye amebondeka, yule ambaye amebondeka, yule ambaye atasikia neno la Mungu asema, neno la Mungu limesema, sipiti kwa hilo neno. Bwana apewe sifa. Sisi ndio tunaambiwa kwenye Mithali 30:5 ya kwamba neno la Mungu hakuna kuongeza na kutoa. Bwana apewe sifa. Na ikasema ambaye mwenye anaongeza yeye ni mpumbavu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusimame katika nia moja, sauti moja, roho moja, na tuone chenye Mungu anatenda siku ya leo. Bwana apewe sifa. Wengine wanasema leo tuache tuone kutakuwa leo ibada itakuwa aje. Ibada itakuwa mzuri. Mimi najua itakuwa poa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ibada itakuwa poa. Wewe ambao unasema nitaona itakuwa aje. Mimi niko na imani itakuwa poa hadi tamati. Amen. Kutakuwa na ushindi. Bwana apewe sifa. Toa hiyo roho mahali umeweka ya kwamba tutajua itaenda aje. Last time ilikuwa aje. Nataka tucompare. Hakuna mambo ya compare, ni kusema Mungu shuka, tenda, tembea nasi. Amen. Hadi mwisho wa dahari. Mwisho wa dahari. Haleluya. Tembea nasi hadi mwisho wa dahari. Tuone mkono wako wa rehema ukiokoa, ukiinua, ukiponya walio wagonjwa wapokee uponyaji, walio wadhaifu Mungu awatie nguvu, Walio wanyonge Mungu awaonekania. Bwana apewe sifa. Wasio na amani wakuwe na amani. Wanaodai madeni walipwe pasipo vita. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe na mimi siku ya leo kusimama imara na kukiri kwamba Yesu ndio Bwana, ili nami na wewe, mimi na wewe siku yetu tusije tukalemewa wala kupungukiwa na chochote kile. Haleluya. Sasa mimi sijui siku ya leo roho yako umeweka wapi? Sijui imani yako umeweka wapi siku ya leo? Mimi ningesema kwamba leta mbele za Mungu ili roho ya Mungu naye akishuka afanye kazi yake. Unaponena jambo mbele za Mwenyezi Mungu, wacha yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ashuke kwa ajili ya kupokea. Sisi vile nani siku ya leo vile nitaomba na wewe ili apeleke ujumbe kwamba mahali pale ibada yao ilikuwa hivi. Shikwekwe Shikutuli na Humicha waliomba wakasema hivi, Mungu upokea vile wamekulilia. Amen. Amen.
Amen.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Bwana apewe sifa. Hiyo sauti ni ya watu wawili na tuko zaidi ya watu wawili, si ndio? Wale ambao wanataka Mungu, Roho wa Mungu ashuke ili apokee maombi yetu. Wangekuwa wamekakamua, roho ziko na nguvu, zimekakamua. Kwa hivyo naenda kusimama, napoimba hiyo wimbo, naenda mbele za Mungu, ukanene jambo ya kwamba Mungu yote napo naenda kulilia roho hapa akachukua ujumbe anifungue na aniweke huru. Maana maandiko yanatuambia mwanzo ya kwamba Isaya ilisema kwamba hata wakifanya nini, hata wakifunga, Mungu akisema amefungua hakuna wa kufunga tena.
tena.
Amen. Hata wafunge, hata watembee wakisema lazima wajaribu wafunge hizo vitu zao, lakini tumeambiwa mwanzo ya kwamba maandiko imetuanzisha ibada asubuhi ilisema kwamba anaenda kufungua leo, anaenda kufungua na atafungua kama umefungua roho yako mbele za Mungu.
Leo. Leo.
Nitoe vikwazo kwa roho, fungua roho yako, weka mzigo chini, wacha maswali, angalia msalaba ufunguliwe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
oh, mimi kuimba na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
oh, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Dunia hii imejaa chuki na fitina, jipe moyo
Katika Bwana,
Dunia hii imejaa chuki na fitina,
jipe moyo katika Bwana,
jipe moyo, jipe
jipe moyo, jipe moyo,
moyo, Bwana Yesu anakuona. Jipe moyo, jipe
jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona.
jipe moyo, Bwana Yesu anakuona. Dunia hii imejaa chuki na vikwazo,
Jipe moyo katika Bwana,
dunia hii imejaa chuki na vikwazo,
jipe moyo katika Bwana,
jipe moyo,
jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona.
jipe moyo,
Jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona.
dunia hii imejaa chuki na vilio,
Jipe moyo katika Bwana,
dunia hii imejaa chuki na vilio,
jipe moyo katika Bwana,
jipe moyo,
jipe moyo, jipe
Baba, bali tunalalamika ndani ya roho Baba, ukaweze kutusamea ili Baba maombi yetu yakaweze kufikia Mungu wangu. Baba yangu tusamee mahali tunakuwa na maswali yasiyostahili Baba, naomba tusamee Mungu wangu, tusamee ili Baba ukaweze kutufunga na kutuweka huru Baba. Tenganisha na vita vyetu na majaribu Baba, tenganisha na misukumo zote za waganga na wachawi katika jina la Yesu Kristo Baba. Tazama wakati watoto wako mkononi mwako Baba, Bwana na vitu sasa mkononi mwako Baba, Tazama watoto wadogo Mungu wangu, umewaleta mbele zako Baba, umeona vile wamepiga magoti wakaomba Baba, wengine wakasimama lakini wameleta kilio mbele zako Baba, wameleta jambo mbele zako Baba, wote wapokee jinsi walivyo Mungu wangu, pokea kila vilio zetu Nabii, sikia vilio zetu Mungu wangu, tunajibu maana ndio jawabu Baba, wewe ndio jawabu ya maisha yetu Nabii, wewe ndio jawabu ya mahitaji yetu Nabii, wewe ndio jawabu ya magumu yetu.